Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kwa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna klipu ambayo ilitolewa na Mwalimu Chaka wa Musa akiwa analeta shutuma kwamba kuna vitabu vile vya Yehova Matatani, kitabu cha Pasta Mkorofi, kwamba vitabu hivi wameandika Waislamu na kisha wanawasingizia Wakristo kwamba ndio walioandika. Na ikawekwa hoja kwamba vitabu hivi Waislamu wanapovisoma huwa hawataji mwandishi ni nani. Lakini shutuma hizo zikapelekwa kwa mhubiri wa Kenya, mhadhiri wa Kenya Anwar Abdi, yule Msomali, kwamba yeye ndio aliyeandika vitabu hivi. Sasa leo mimi nataka niweke uwazi. Vitabu ndio hivi hapa. Hiki ndio Pasta Mkorofi kama mnavyokiona, na hiki hapa ndiye Yehova Matatani, hiki hapa. Sasa kwanza, kabla ya yote, kuna hoja imewekwa, na miongoni mwa hoja ambazo ameweka Mwalimu Chaka wa Musa akiwa anasaidiwa na Jeff Masawe kwamba eti kwamba Waislamu tumeshindwa hoja, ndio maana tumeandika vitabu kisha tunasingizia vitabu hivi vya Kikristo. Sasa kwanza nifute uongo, alafu kisha nitakuombeni sababu kwa nini wameyazungumza haya na lengo lao ni nini. Nasema mwandishi ni mchungaji Elia. Mwandishi ni mchungaji Elia. Sasa huku nyuma pia kuna maelezo, naomba nisome kidogo sehemu hapa, kuna maelezo kidogo. Inasema hivi kuhusu mwandishi. Mwandishi wa kitabu hiki ni mchungaji Elia mwenye taaluma ya theolojia ya kazi ya uandishi, anajua vizuri na ni mteule wa Yawe. Anasema katika kazi, yani kwanza ni mtaalamu na mwandishi mzuri, na anasema wana uvuvio wa Yawe, yani wa Mungu Yawe. Hiki ni kitabu cha Pasta Mkorofi. Kitabu kingine ni hiki kinaitwa Yehova Matatani. Nani mwandishi? Tunasoma hapa. Inasema mwandishi ni Pasta Elia na mtumishi Steven. Kwa hiyo kwanza nimefuta ule uongo kwamba vitabu hivi vimeandikwa na Anwar Abdi, yule mhubiri wa Kenya. Kwanza maneno sio ya kweli, maneno ya uongo. Lakini pia nitoe sababu kwa nini huwa wanajifanya kukataa hivi vitabu. Tatizo la wahubiri wa Kikristo, vitabu vya Kikristo vipo vingi tu, na Biblia haijitoshelezi kwa sababu yapo maandiko, na nitatoa ushahidi yanayothibitisha kwamba Biblia inataja vitabu ambavyo humu havimo. Zaidi ya vitabu 100 vimetajwa ndani ya Biblia, lakini ndani ya Biblia hakuna. Sasa nini sababu kwa nini hawa wanaleta shutuma? Kwanza hivi vitabu vimesema ukweli, maanake hawa mchungaji ameeleza ukweli na kila alichokieleza anaweka na reference kwamba someni katika Biblia kitabu fulani au kurasa fulani sehemu fulani. Kwa hiyo kuna reference. Kwa hiyo sio tatizo, sio kumlaumu aliyeandika. Kwa hiyo tumeona aliyeandika hapa ni Mkristo mwenzao na ni mchungaji, yani ni mchungaji wenu. Lakini kitu ambacho nataka nieleze kwa nini wanashawishi watu wakatae hivi vitabu. Jambo la kwanza, kwa nini Anwar ameshutumiwa? Anwar Abdi ameshutumiwa kwa sababu hivi vitabu vilikuwa maduka mengi sana vinauzwa. Tanzania hakuna, lakini Kenya vinapatikana. Huko huko Ndacha aliko. Na yalikuwepo maduka mengi, lakini kuna watu inasemekana ni wa Marekani wametuma pesa kwamba vitafutwe hivi vitabu vinunuliwe vyote, na wakivikuta dukani vinanunuliwa vyote ili vipotee. Na hata huyu mwandishi, huyu mchungaji yuko Marekani sasa hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo kina Ndacha walikuwa wanatengeneza na kina Mwalimu Chaka waweze kujua vitabu hivi viko wapi ili viende vinunuliwe, vipotezwe, yani vipotee kama vitabu vingi vya Kristo tutakuja kuvitaja baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango maalum. Kwa hiyo baada ya Anwar Abdi kuulizwa duka lingine ambao vinauzwa, alivyokataa kwamba mimi sijui vinauzwa wapi, ikawa sababu akamsingizia ndio aliyeandika. Lakini hiki wanachokizungumza, hivi vitabu wanavijua vizuri na vimeeleza ukweli. Sasa ukweli huo ambao hawataki watu waujue, ndio wakaamua sasa waseme hivi vitabu vinapatikana kwa Waislamu. Kwa hivyo vitabu ni vya Waislamu wameandika, na aliyeandika mwandishi ni Anwar Abdi. Na kwa nini huwa hawapendi kumtaja huyo mwandishi ni nani? Kwa hiyo kuna maswali mawili kwamba mwandishi ni nani? Ni Anwar Abdi Nimejibu hapa, mwandishi ni Pastor Elia na mtumishi Steven ndio mwandishi wa hivi vitabu. Na hivi vitabu viko vitatu. Kingine ndio nakiagiza iko njiani kinaletwa, kinaitwa Mkono wa Shetani. Mwandishi ni huyu huyu. Kwa hiyo swali la kwamba vitabu hivyo hatutaje mwandishi, leo nimetaja mwandishi ni mchungaji Elia, yani Pastor Elia. Lakini hoja nyingine, vinapatikana duka gani? Sasa hii na mimi naweka mtego, kwa sababu kumbe lengo lenu ni kwamba hivi vitabu mvinunue viishe vyote vipotezwe, na mwandishi kadhibitiwa kwamba asitoe vingine, akitoa vingine awauzie. Kwa hiyo kwanza hasitaji duka ni duka gani, kwa sababu kwanza nataka wahadhiri wote wa Kiislamu wanunue hivi vitabu wawe navyo. Bahati nzuri leo mpaka wahadhiri wa Kongo tayari hivi vitabu vipo, vimeenea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo vitabu mimi ninavyo. Kwa hapa Tanzania nahisi watu ambao wanavyo ni mimi na mhadhiri mmoja mkongwe mmoja, simjui, sitaki kumtaja ni nani, lakini yupo mhadhiri mkongwe tena wa taasisi ya Almaldi ambaye ni kiongozi mkubwa kabisa katika viongozi, ni kadhi wa Almaldi. Yeye pia vitabu hivi yeye anavyo. Kwa hiyo inawezekana Tanzania tuko wawili tu. Kwa hiyo kama mnakumbuka kipindi ambacho Ndacha alifanya mdahalo na Dr. Sule, mimi ndo nilimshawishi Dr. Sule, na Dr. Sule akatangaza kwa sababu ana mambo mengi. Kamwambia shehe, hii ndio fani yako. Kwa hiyo kamwambia kuna kijana Ndacha anahitaji kufanya mjadala na wewe kwa sababu anapiga piga makelele. Dokta akakubali. Sasa dokta alivyotangaza kwamba mjadala anataka uwe wa kielimu na vitabu ambavyo vitakavyotumika ni Qur'an na Biblia tu, Ndacha akapiga makelele, oh, Dr. Sule anaanza uoga, haiwezekani unakataa vitabu, lazima vitabu vya wanachuoni visomwe. Unaanza uoga. Dokta nikamwambia mkubalie. Dokta akamwambia basi sawa, hakuna shida. Sasa siku ya mdahalo pale PTA, kama mnakumbuka, kikasoma Yehova matatani. Acha apige kelele, yeye ndo alidai vitabu, hapo baadaye akakataa vitabu. Kwa hiyo ndio yeye akawa anakataa vitabu. Kwa hiyo tabia za kukataa vitabu ni wahubiri wa Kikristo, ndio tabia zao, na ndio maana hawataki vitabu vyao visomwe, kwa sababu ukweli ni kwamba vitabu vya Kikristo vimesema ukweli. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba naomba Waislamu wanunue hivi vitabu. Sasa nataka watu wajue kwamba humu ndani ya hivi vitabu kuna mambo ambayo yameandikwa